Tunalala nawe, namuka nawe, natembea nawe.
Wakenya kila siku nawaambia hawa watu wako kimoja, mutaki kunielewa. Hivi mko huku katika mitandao munapiga kelele, munasema Matiang'i the sixth, Kalonzo, Omtatah na Maraga watapigiwa kura wapi? Na munajua wazi 2027 hakuna kura zinapigwa. 2027 hakuna elections, kwa sababu katiba inasema mkitaka kuwa na successful election ni IEBC iwe imekuwa formed 2 years before election. Saa hizi hamuna IEBC, hamuna commissioners. Ruto anawapima na Ruto ame lag back, amevuruta miguu mpaka saa hii hajaweka IEBC, hakuna commissioners. Tushachelewa already, saa hii ni mwezi wa saba, hatuna commissioners. Au commissioners wataapishwa lini? Waje waingie IEBC ndio watayarishe, ndio tujue Wakenya ni wangapi wale wamepiga kura, ndio tubadilishe vitambulisho zetu tuwe ready kupiga kura 2027. Hamuoni kama ni plan ya politician wote? Kama nyinyi mko sure, mnajua Kalonzo, Omtatah, Maraga, Matiang'i wanataka kumtoa Ruto kwa kiti, kwa nini hawajafanya bidii IEBC kuwa available? Hawa watu wako kimoja. Na mimi ningeulizwa, afadhali jeshi letu lichukue kuliko Ruto tena akalie government kama vile iko. Lakini mnaona hizi chaos tunazoendelea nazo, this chaos ndio zitamweka Ruto kwa kiti. Unajua ni kwa nini Ukraine vita haziwezi isha? President hawezi ruhusu viishe, kwa sababu the more unstable the government is, the more the current government in power, it's going to stay in power. Now that is the game Ruto is trying to play with these politicians. The more unstable this government will be, it will allow Ruto to stay in this government. Kwa hivyo sisi tukiendelea kuandamana tukichoma nchi, tunazidi kuoneshana kwamba government is unstable and we are going to allow Ruto to continue staying even after 2027 where there will be no elections. Imeshika hiyo mzuri? Unaisikia imekamata sawa sawa, iko fresh. That is what the politicians are using. Kama hawa ma MP wako huku campaigning against Ruto, they are the same same MPs who are paid kukubali finance bill. They are the same same MPs who are paid and senators kukubali mambo ya BBI. They are the same same governors and senators wanajua kwamba hakuna IEBC. Are they pushing for it? No. Wamekaa na Ruto. Fununu zinazonifikia, makaratasi ambayo nimepata jana usiku, hawa watu wamekaa chini wakakubaliana na Ruto, hata huyo Gachagua mwenyewe, hiyo ni plan. Wakakubaliana na Ruto, this is what they are going to do to instabilize Kenyans so that Ruto asiende nyumbani 2027, na they are being paid for it. Kama nyinyi munaona Gachagua, Maraga na Matiang'i they are real, show me. How do you want to be a president while the constitution says and states clearly you cannot have a healthy election if the IEBC is not formed 2 years before election? Niambiaje? Wakenya, these people are taking you on a ride. Na mutakuja kuniambia. Lakini na mimi nasema 2027 kama hakuna election, afadhali Ruto aende Sugoi, nchi yetu irudi na wanajeshi. Wanajeshi wetu they are very disciplined. Munakumbuka wakati wa curfew za coronavirus pandemic, our army, they are very disciplined and we love them and we will never mind them taking over this country for 3 months so that we can elect another president. But my friend Kasongo, fanya vile unataka, but kaa ukifahamu kitu kimoja, wewe ni one term pamoja na watu wako wote. Kina Abdulswamad ni one term, kina nani wote, kina Machele, nyote munaenda nyumbani. Kuwe kuna election, hakuna election.
Alafu mujaribu kutuibia kura siku ya 2027. Kenya itakaa kama Christmas. And we are not going back. Na hata mkatuua wangapi, this time we are not retreating. We are not surrendering. This time we are marching on. Si ile ya 07 watu wakufe kidogo tutulie. Ile unyama mumetuonesha this time. Hey. Jidanganyeni, 2027 hakuna election. Mutajua mujui. Wakenya wa safari hii hatulipwi na kina Gachagua tukanyage kwa streets. Mutaua mpaka mukae nyumbani muchoke. Kwa hivyo nyinyi watu watano munataka presidency. Sukumeni IEBC iwekwe, although we are too late. Ruto anawacheza na nyinyi mnachezana na Ruto na sijui ni milioni gani mumepewa. Ndio huyo anajenga church ya 2 point what billion. Hatujui ni church iko na dhahabu ndani. Twendeni nalo. Wakenya, endeleeni kuwa waoga. Ukabila tuacheni. My Kikuyu nikikutana naye kwa streets is my brother. Hata akuwe polisi, tukikutana na wao kwa barabara, just remember ni ndugu zetu. Tumeelewana? Ukabila this time tunaua. Hatutaki ukabila.
Sote ni wanasiasa, na leo hii inaweza kuwa nakubaliana na gavana katika masuala mengine na kesho ngamekosana.
Thank you so much, Mr. Patrick Mbele. That is my MCA of Bamburi Ward. Nimekuwa nikimsukuma sana, nikimsema sana, but kila siku nawaambia sinanga personal issues na hawa waheshimiwa. I don't hate them with passion because I have no reason to hating anyone. Na kila siku nawaambia usimchukie mtu kupita kiasi, akifanya kizuri huwezi kusema, na umpende mtu kupita kiasi, akifanya mabaya huo huwezi sema. Patrick Mbele, this one is a good job done. Thank you, bro. This is what we call deliverance. Patrick Mbele alipoingia kwenye kiti, aliletwa hapo kwa sababu yeye aliletwa hapo na Minister of Mining, alikuwa cameraman wa Minister of Mining. Lakini tunajua Mungu ndo huchagua kiongozi, hata akuwe cameraman wa Minister of Mining nini, but this young man has a vision. Akaja akakuwa MCA na akajijua, mi nimeletwa hapa, mbawa zangu zimebana, siwezi kukurupuka. Lakini diplomacy, huyu jamaa akaangalia haelewani na governor, kwa sababu najua tabia iko na governor, hapendi kusikiza. That is the difference between Abdulswamad na Ali Hassan Joho. Ali Hassan Joho hata kama alikuwa afanye, alikuwa akikusikiza. Abdulswamad hakupi hata muda wa kuongea, anapenda dictation, yuko kama wakale dictate, ana dictate na anataka respect ambayo sijui inatoka wapi. Akawa elewani na Patrick Mbele, na for the last 3 years hatukuona anything in Majaoni. Kisa na maana, Patrick Mbele hawaelewani na Bedzimba kisiasa, hawaelewani na Abdulswamad. Kuna kitu nafaa niwaeleze. Hawa watu wote wanaweza kuwa wamekaa meza moja. Unaweza kuwa Alpha ametoa pesa akampatia Bedzimba akaingia kwenye kiti, ambapo Alpha ni brother ke Minister of Mining. Lakini munafaa mjue kitu kimoja, hawa watu wote wako na different interest kwa hawa watu. Unaweza ona huyu ni kichuuzi wa Minister of Mining, lakini haelewani na nani? Na Bedzimba, kwa sababu Bedzimba naye ni kichuuzi wa tycoon. Sasa wanakuwa wana in political wanakuwa wana shida. That is what is happening most of the counties. Hiyo ndo shida. Alipoona elewani na Abdulswamad na akajua wananchi wa Majaoni, Bamburi Ward, walimpigia kura. Kwanza sisi huku Bamburi Ward hata women rep hajawahi kanyaga huku. Alikanyaga akija kusaidia Ali Hassan Joho waje waibe zile pesa za fish landing. Wakaja waka launch ule mradi, 400 million zimeenda, hatujawaona. Wajua wanakujanga mahali kukula. Lakini women rep kama yeye kukuja Bamburi Ward hatujawahi muona na hajawahi kanyaga. Na anashindwa ni kura gani Bamburi Ward tutampigia women rep na hajawahi kanyaga hapa. Mwakirunge hawajawahi, yani we acha tu. Sasa akaona watu wake hawapati deliverance, kisiasa hawaelewani. Hii bill ikakuwa drafted. Mimi nilikaa niliona alipopelekwa kama chama, nilijua ameitupa chini ya mawe. Nikamsukuma sukuma hapa TikTok nikajua imeenda. But Patrick Mbele, you drafted. The rest of the MCAs, thank you. Muli join hands, mukahakikisha imepita County Assembly. County Assembly wakishaipitisha, Aroro hana budi, itabidi akubali. So we want to say thank you to the all MCAs for allowing this.
I know tomorrow utakuwa MCA ama utakuwa mahali pengine, but you have allowed for another MCA to come and serve with dignity and deliverance in every ward, regardless of your political quarrels with other guys. Tumeelewana? Hata kama mwelewani kisiasa, umesema vizuri, but wananchi lazima wapate deliverance. Sasa Patrick Mbele, kwa sababu hiyo bili ishapita na kuna ile mswada mumeleta kwa ward ya deliverance, hapo bado mimi nitaendelea kukushika. But for this one, my friend, good job.
Tunalala nawe, namuka nawe, natembea nawe.